In my room, and I heard a noise outside. I was getting ready to go to town.
Nilikuwa chumbani kwangu nikasikia kelele.
I was getting up to go to town.
Dada wa kazi alikuja na kuniambia kuna tatizo kubwa nje.
And the next thing, my girl came running up and banging on my door.
Ndipo nilipofunga mlango wangu kwa komeo, na baada ya muda mfupi nilisikia mlango wangu ukivunjwa na watu waliingia chumbani na kunikamata.
She says, there's a big problem downstairs, a big problem. And she ran into the room, locked the doors and shut the doors.
Walinipeleka bafuni na kuanza kunipiga na nyundo kichwani, na baadaye waliniburuza kutoka ghorofani hadi chini getini nikiwa sina nguo, huku akiniambia nitoke ndani ya nyumba kwa sababu nadaiwa kodi, na baada ya kunitoa wengine walibaki ndani ya chumba changu na kukipekua.
Because I heard banging and I didn't know what was going on. And the next thing, she ran into my room. It's a big problem, big problem. And the next thing, there were people trying to break the door down. So she said to me, I pushed the panic button, and she said to me, go to the bathroom. And I went into the bathroom, and then they broke the bathroom door down. And then they dragged me by the arm down the stairwell to the front door, by the arm, on the floor, and threw me out the door, shut the door, and said, this is Irene's house. We no dispute, this is Irene's house.
Do you have any conflict here with these people?
Not with Irene. We had received a notice from what we believed was her uncle. His name was Cassian, and he was the manager of the house. And we received a letter from the lawyers saying he was the owner of the house. So we didn't know what was going on. One minute Irene is the owner, and now this other man is the owner. We've not been notified of any of that. 21 years. When they took it or when they bought it or nothing. We don't know them. We don't. I know him only as an uncle and as a manager of this house. Not as the owner. Never been the owner.
Alichukua ni nani?
I don't know any of the other family. I don't know anybody in the family. They took the cell phones and there was money which was in my bag on the bed. I don't know who took that or what happened to that. Money was about 7 million and about $2,000. And cell phones, the cell phones. They took all the cell phones upstairs and one downstairs. And I think they took the staff cell phones, huh? They take your cell phone. Yeah. But you bounce down the stairs and bounce down the driveway. It's all bruised from top to bottom and broken arm and a smashed head.
Wenyewe walisubiria barabarani kule wakufika huko.
So I went to the Mount Meru Hospital and they x-rayed and they confirmed it's broken, it's fractured. I came to finish my husband's estate. My husband died, and to finish, close off the businesses and sort out the businesses. We were doing his estate. We paid all the months because we had to, when the storm came, they asked us to lend and advance the money to fix the house, which we've done.
Naitwa Ayubu Gabriel Malolo, ni gardener katika hii nyumba ya tajiri wangu. Majira ya saa 3 zilikuja pikipiki 6 zenye watu watatu watatu. Hao watu walishuka wakiwa na mapanga pamoja na nyundo. Walinivamia na kuniambia wanahitaji kodi, mnaishi hapa bila kulipa kodi. Ndipo waliponiaresti na kuniambia twende juu. Kiongozi wao alitangulia juu, akikimbia kwenda kufungia mbwa. Nilipofika hapa mimi niliwekwa chini ya ulinzi. Ndipo alipoanza kuvunja milango. Aliwaresti madada wa ndani, akawaweka nje. Akaingia ndani kumfuata mzungu. Alipoingia ndani, alimtoa mzungu akiwa amemuumiza, anavuja damu. Hapo alinifuata mimi nikiwa na vijana wanne akiwa ameniaresti. Alipofika hapo, aliwaambia vijana niliwapa kazi gani kwa huyu kijana. Alimpiga mwenzake. Kazi niliyokuleta mbona ufanye? Alimpiga. Baada ya kumpiga, aliruka akanipiga nyundo maeneo ya begani. Baada ya kunipiga nyundo, ndipo na mimi nilianza kujitetea. Nikawa nimekimbia. Baada ya kukimbia, kitu alichoongea kwamba msimwache mzungu, mbebeni mzungu. Akanitanguliza yeye akajifukuza na panga akiwa ameshika na nyundo. Walimburuza huyu mama kuanzia hapa hapo nje ya gate ya grill mpaka getini, wakiwa walimvua suruali pamoja na nguo, alibaki uchi. Ndipo hapo mimi nilifanikiwa kuruka nikatoka nje. Baada ya kutoka nje, Baada ya kupiga kelele watu walijaa na walimwacha mama pale getini, walikimbia na pikipiki yao. Baada ya hapo watu wengi walikuja na hapo hapo kuna askari aliyejitokeza alitusaidia kupiga simu Central. Ndipo watu walifanikiwa kufika hapa, mjumbe wa nyumba kumi alifika, na ndipo process zilifuatiliwa. Polisi walivyokuja ndipo mama alipelekwa hospitalini. Hapo alipoingia kweli mimi ni arrestiwa nikiwa nje, ila baada ya uchunguzi walivyorudisha ndani mama, walikuta simu zake zimechukuliwa, akiibiwa ameibiwa na pesa. Waliwaibia na wasichana wa ndani wawili simu zao, ndipo vitu vile ndio wamepora. Madai yao walisema wanadai kodi ya nyumba, tunakaa bure hapa, hatulipi kodi ya nyumba. Sikuweza kuwatambua hata mmoja. Mzungu alivyotolewa juu alikuja akivuja damu kichwani kwake akiwa ameumizwa na mkono. Ndipo alivyokwenda kwenye vyombo vya uchunguzi wa kidaktari alipatikana kweli amevunjika mkono wa kulia.
Wala mzungu ajibu hata barua tangu mwaka jana, yani ajibu chochote wala atoi hata chapa. Kwa hiyo jamaa anamdai hela mingi. Sasa jamaa yuko Ngorongoro Conservation anasema sasa tumtoe kimeno. Kwa hiyo akatuomba tutest hiyo kazi. Watu wengi walipewa kazi wakakataa. Kwa hiyo akaniambia mdogo, hebu mtingishe kama unaweza. Kwenda kweli ikawa laini, maana nilienda saa 4 ana mambo ni noma, yani hiyo kazi sijui kwa nini jamaa alinipa, alafu amelaza. Mwachia msala anasema ngoja ipoe, bike yangu iko huko Upai, vijana wangu wawili wako polisi. Hela yenyewe amenipa hela ndogo kinyama, ameniambia utakuja kuchukua hela ukimaliza kazi, wamelaza. Ni simu tu, sijatumia ujumbe mwingine, niliambiwa mkono wa mzungu umetenguka na simu tatu, kiswaswadu moja na iPhone 2. Chapa mimi nilipanda nao machali, sijajua kama walichukua hela. Sasa hao wewe unaamini kama mzungu alikuwa na hela au ametakuwa ametengeneza? Ni vitasa tu tuliviharibu. Milango ile haijavunjika, ni mininga ya